Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matendo makuu anayotenda juu yangu. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mtumishi Gidion pamoja na mke wake na familia yake kwa jinsi anavyomlinda na kumtunza. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kupitia madhabahu hii tumeona mkono wa Bwana, tumeona jinsi Mungu anavyomtumia mtumishi wake. Pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wale wote wanaofuatilia chaneli yetu ya Gidion Online TV na jinsi wanavyoisapoti kwa njia mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya watangazaji wa Gidion Online TV kwa jitihada zao wanazozifanya kila itwapo leo. Pia nakushukuru wewe ulioko mahali hapa, ninasema ni asante, maana umefuata wito ambao Mungu amekuita uje katika madhabahu yake majira haya na saa hii. Tusimame tumuombe Mungu, tumshukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama wanao tumesogea mbele zako e Bwana. Tunakushukuru, tunasema ni asante kwa kutupa kibali cha kufika katika madhabahu hii majira haya. Ni asubuhi ambayo Bwana umeichagua wewe sisi kufika mahali hapa. Tazama tumekuja e Bwana kwa ajili ya kukushukuru na kwa ajili ya kuomba na kuomba neema na kibali machoni pako. Baba, tunakuomba usituache wala usitupungukie. Baba, tazama baba huyu na mama huyu ameacha shughuli zake. Yuko ambaye Bwana yuko safarini, yuko ambaye Bwana yuko mikoani, lakini ameacha kila kitu kwa ajili ya kusikiliza neno lako e Bwana. Tunaomba e Mungu ukakutane na haja ya mioyo yake. Tunaomba e Mungu ukawainue na kuwapandisha katika viwango vya juu katika shughuli zao mbalimbali. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakwenda kinyume na kazi zote za yule mwovu shetani. Ninaharibu kila mipango mibaya walioipanga kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakwenda kinyume na nguvu zote za giza. Ninaharibu mipango yao mibaya. Aliyesimama kwa ajili ya kuzuia kipindi hiki, ninamuondoa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu ushuke mahali hapa ukapate kutufundisha na kutuongoza. Malaika wa Bwana akatuongoze na kutusimamia. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Martha Masao. Ninamshukuru sana Mungu kwa kunipa kibali hiki. Pia namshukuru mtumishi Gidion kwa kunipa nafasi hii ya leo ya kuja kuhubiri neno la Mungu mbele yenu. Kichwa cha habari kinasema matendo yako unayotenda yatakufuata popote. Bwana Yesu asifiwe. Utangulizi unasema kwamba kama umetenda mema hapa duniani, hayo mema yatakufuata popote. Na kama umetenda mabaya, hayo mabaya uliyotenda yatafuatana na wewe popote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo tumeyatenda 2025. Yako magonjwa ambayo wengi tulikuwa tunaumwa 2025. Yamkini ni kwa sababu ya matendo tuliyokuwa tunatenda. Na hayo matendo tuliyotenda yamefuatana na sisi hii 2026. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ambayo Roho Mtakatifu anataka tutoke katika hayo matendo mabaya, tuingie katika matendo mema, tufungue malango kwa matendo mema. Mwezi wa kwanza ni lango, ni lango la mwaka. Kwa hiyo tukianza na mema tutapokea mema, tukianza na mabaya tutapokea mabaya. Ni haja ya moyo wangu kila mmoja aliyoko mahali hapa na wale wanaonisikiliza, tuache matendo mabaya, tutafute matendo mema kwa Bwana ili tubarikiwe, ili tufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu linatoka katika Ufunuo 14:13. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yohana, alisikia sauti ya Roho Mtakatifu Ikimwambia aandike, heri wafu wafao katika Bwana. Hapa tunafundishwa ya kwamba tutakavyokufa katika Bwana, matendo yetu mema yatatufuata. Lakini tukifa tukiwa tunatenda mabaya, tunawatendea wengine mabaya, tutaondoka na ubaya wetu, hatutaweza kuona ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba naam, asema Roho wapate kupumzika baada ya taabu zao. Kuna taabu umepitia, kuna mateso umepitia, huwezi kupumzika kama hujarudi kumwomba Mungu akusamehe. Kama hujarudi kumwambia Mungu, niliyoyatenda, nimemtendea mtumishi huyu mabaya, nimemtendea kijana huyu mabaya, naomba unisamehe. Wengine wamefukuzwa kazi kwa ajili yako, wengine wameacha huduma kwa ajili yako. Ni nini cha kufanya? Mwombe Mungu akusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine biashara zao zimekufa, mtu wa Mungu, kwa ajili ya yale matendo yako mabaya unayoyafanya. Umesababisha watu kanisani hawaendi, ni kwa sababu ya maneno yako, maneno ya kinywa chako. Hayo matendo yatakufuata hapa duniani mpaka mbinguni. Hutaweza kujitoa kwa sababu ni neno la Mungu amesema, kwa kuwa matendo yao yatawafuata. Mabaya yote uliyofanya yatakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumrudia Mungu, tuna kila sababu ya kumwomba Mungu matendo mema yatufuate, tutende kwa haki. Yamkini ulimwaga damu zisizokuwa na hatia, ni matendo mabaya umeyafanya, umesababisha ile roho ya mtu imetoka. Ardhi inalia kwa sababu ya ile damu. Wewe hujataka kuomba, unajihesabia haki. Haijalishi wewe ni nani unayejihesabia haki, wewe ni mwanadamu tu. Aliyeongea neno hili ni Roho wa Mungu ameongea, akasema ya kwamba heri wafu wafao katika Bwana. Wewe utakaye kufa ambaye hukumrudia Bwana, haya mambo yatakupata pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni neema ya ajabu imekuja ambapo Mungu anataka tumrudie. Mungu anataka tutende matendo mema. Mungu anataka tufanye yale yanayompendeza. Ndio maana akatufunulia neno hili la kutoka Ufunuo 14:13. Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja tuingie katika kuomba rehema. Tuombe rehema kwa yote tuliyoyafanya. Yamkini tumefanya matendo mabaya, ndio maana tumeanza Januari, wengine tumeanza tukiwa tumechoka, wengine tumeanza tukiwa udhaifu, wengine walikuwa hawana hata chochote kile cha kuingia 2026. Ni kwa sababu gani? Ya matendo yao au matendo yangu. Yamkini magonjwa niliyokuwa nayo nimeingia nayo 2026. Leo tumwombe Mungu rehema. Baada ya kuomba rehema, tutayavua hayo matendo kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu tuombe rehema. Mtu wa Mungu, ni wakati wa kuomba rehema. Ni wakati wa kumwambia Mungu nilikosa. Ni wakati wa kumwambia Mungu, mimi ndio niliyesababisha huyu bwana haji kanisani. Mimi ndio niliyesababisha biashara yake ikafa. Mimi ndio niliyesababisha watoto wake hawasomi. Mimi ndio niliyesababisha yote haya Mungu, ninaomba unisamehe. Na Mungu mwenye rehema atakusamehe, atakuondolea uovu wote, atakupa tena neema ya kuenenda na matendo yake mema, ambapo utauona utukufu wa Mungu. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama wanao tunakuja mbele zako kwa mioyo ya toba. Tumejinyenyekesha mbele zako ee Bwana. Tunatubu tukiomba rehema, tunatubu tukiomba msamaha Bwana. Yako mambo mengi tuliyoyafanya 2025. Yako mengi tuliyoyafanya ee Bwana, tukasababisha kanisa likaanguka, tukasababisha watumishi wa Mungu wakaanguka, tukasababisha baba huyu akaanguka, nikasababisha biashara yake ikafa. Baba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha. Tazama Bwana, wanao tumekuja mbele zako tukiomba rehema kwa ajili ya uovu uliofanyika na wazazi wetu. Yamkini wazazi wetu ee Bwana, kuna mambo walioyafanya, wakaenenda kwa akili zao, wakatenda kwa hila. Ee Mungu, tunatubu, tunaomba rehema. Ninatubu kwa ajili ya uzao wa tumbo langu Bwana, ninatubu kwa ajili ya yale aliyoyafanya Bwana. Ninaomba ee Mungu ukaachilie kibali chako, ukaachilie tena neema yako Bwana, ukatupokee ee Mungu. 2026.
Sita, ikawa ya kupokea matendo mema, ikawa ya kuenenda katika haki, ikawa ya kutenda yale ambayo yanakupendeza wewe Mungu. Maana e Bwana, tumevuka 25 tukaingia 26. Wengine tumeingia na magonjwa, wengine tumeingia na roho ya umaskini, wengine tumeingia na roho ya kukataliwa. Ni kwa ajili ya matendo mabaya tuliyoyatenda. Leo tumelisikia neno lako Bwana, tumelisikia neno lako Jehova, tunakuja mbele zako e Mungu. Tazama baba huyu anavyojinyenyekesha, tazama baba huyu anavyokuomba Mungu, tazama mama huyu e Bwana anakuja mbele zako Mungu, anasema ya kwamba alitenda maovu kwa kinywa chake, alitenda maovu kwa mawazo yake, alitenda maovu kwa kukimbilia kwa miguu yake. Baba, tunatubu, tunaomba rehema, hata mikono iliyomwaga damu Bwana, damu zisizokuwa na hatia, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, utusamehe e Bwana, samehe baba huyu Mungu. Ninatubu kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania, ninatubu, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania Bwana. Yamkini e Mungu, uovu wa 25 unaingia kwenye 26, tunatubu tukiomba rehema, utusamehe Bwana, samehe nchi yetu ya Tanzania, samehe viongozi wetu Bwana, wasamehe e Bwana, samehe jeshi letu Mungu. Yamkini Bwana, yako mambo aliyoyafanya 2026 5 wakaingia nayo 26. Leo hii Mungu tumesimama mahali hapa Bwana, tukiomba neema na kibali, tukiomba utusamehe, utuoshe na ututakase kwa damu yako. Achilia neema yako Bwana, achilia neema yako na kibali, nchi yetu ya Tanzania e Bwana ikapate kuokolewa, ikapate kukombolewa Bwana. Damu iliyomwagika e Mungu, tunaomba damu yako Yesu ikatulipie deni, ikatulipie deni Bwana, ikanene mema kinyume na mabaya yote. 2026 tukapate kuenenda katika haki yako, tukapate kutenda matendo mema, tukapate kuwatendea wengine mema Bwana. E Mungu, tazama, yamkini matendo haya tumewatendea wajane, tumewatendea yatima. Leo tumekuja Mungu, tumekuja kutubu kwa ajili ya wale mayatima, tumewanyima haki zao, kwa ajili ya wale wajane tumewanyima haki zao. Matendo yetu yakaondoka na sisi, yakaingia 26 na sisi. Ndio maana Bwana, biashara zetu Mungu tunazileta mbele zako, ili Bwana ukaweze kuzitakasa tena, kutuosha tena, ili ukatubariki tukapate kuiona 26 yenye neema na utukufu wako ukiwa juu yetu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaingia vitani, tuvue uovu wote, tuvue matendo yote mabaya tuliyoyatenda. Mtu wa Mungu, kuna magonjwa ambayo tunayo, kuna roho ya umaskini ambayo tulikuwa nayo 2025 hatukufanikiwa. Wengine tulikuwa tunatamani tubarikiwe katika biashara zetu, hatukubarikiwa. Mwaka huu ni mwaka uliokubaliwa na Bwana. Kama ni mwaka uliokubaliwa na Bwana, mimi na wewe tumwambie Mungu, tunavua uovu wa 2025, tunauacha siku hii ya leo, tunaacha e Bwana, ili tukapate kubarikiwa, tukapate kufunguliwa, malango yetu yakawe wazi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, simama. Simama, vua uovu wako wote, vua matendo yako yote, vua magonjwa yote. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu. Fuatilia maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, nimelisikia neno lako ya kwamba umesema matendo yangu yatafuatana na mimi. Yamkini ee Bwana, yako matendo niliyotenda 2025, leo hayo matendo yamenifuata. Yamkini e Bwana, kuna magonjwa nilikuwa nayo 2025, leo yamenifuata. Yamkini e Bwana, roho ya umaskini nilikuwa nayo 2026, leo Bwana hiyo roho imenifuata. Kwa majira haya e Bwana, ninaomba jeshi lako la malaika washuke mahali hapa e Bwana, wakanipiganie Mungu, wakanisaidie kuvua uovu wote, matendo yote mabaya wakapate kuyavua. Wamvue baba huyu, wamvue mama huyu, wamvue kijana huyu, wamvue mtoto huyu, ili e Bwana tupate kuvuka, tukapate kuenenda katika kweli yako, tukapate kuenenda katika haki yako. Neno lako e Bwana tumelisikia, nasi e Bwana tunaomba ukapate hili neno kulitimiza katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Mtu wa Mungu, sasa hivi vua.
Vua uovu, vua magonjwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako e Bwana, tunavua magonjwa yote, tunavua magonjwa ambayo tumevuka nayo. Yamkini sukari Bwana ni magonjwa ambayo yamesababisha mimi nikavuka nayo. Ninavua ugonjwa wa sukari, ninavua hiyo presha, ninavua hiyo kansa, ninavua hiyo TB, ninavua huo ukimwi, ninauvua kwa damu ya Yesu, ninavua kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninavua kila ugonjwa ambao nimevuka nao, ninamvua baba huyu, ninamvua mama huyu. Tazama e Bwana, wengine wamelala kitandani, wengine wako mahospitalini. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nimesimama kama mtumishi wako Bwana, ninatuma huu mkono Bwana, uende katika hospitali zote, uende popote pale aliyoko mteule wako Mungu. Ninamvua huo ugonjwa, ninauvua kwa damu ya Yesu, ninavua, ninamvua hiyo roho ya umaskini, ninawavua, ninawavua kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa ninaivua, ninaivua, ninaivua kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yamkini e Bwana, wako waliosimama wakasema ya kwamba hatafanya biashara, kwa jina la Yesu maneno hayo amevuka nayo leo, nawavua, nafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, maana neno lako linasema maneno haya yatakuwa wala yatasimama. Nami e Bwana, kupitia madhabahu hii ninafuta hayo maneno aliyotamkiwa baba huyu, nafuta hayo maneno aliyotamkiwa mama huyu, nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu. Mtu wa Mungu, futa hayo maneno. Yako maneno umenenewa, yako maneno umenenewa na wakuu wa ukoo, yako maneno umenenewa na wajirani, yako maneno umenenewa. Futa hayo maneno, yafute kwa damu ya Yesu. Kataa hayo maneno, yakatae kwa damu ya Yesu. Kataa huo ugonjwa, ukatae kwa jina la Yesu. Kataa roho ya umaskini, kataa hiyo roho ya umaskini. Umevuka na roho ya umaskini. Mwaka huu ni mwaka wa kukubaliwa na Bwana. Usikubali kuvuka, usikubali kuenenda katika chuki, usikubali kuenenda pasipo haki. Nenda kwa amani, nenda kwa nguvu ya Bwana, nenda kwa mkono wa Bwana, tafuta uso wa Bwana, tafuta uso wa Bwana. Mtu wa Mungu, leo ni siku yako, ni siku ya kutafuta uso wa Bwana, ni siku ya kuomba Bwana akakupiganie, Bwana akakutetee. Ewe mtu wa Mungu, yamkini ulianza biashara 2025, hiyo biashara imekuwa ya kusuasua. Kumbe kulikuwa kuna sababu, kuna matendo uliokuwa umetenda. Yamkini uliona biashara ya mwenzako ikiwa inaenda vizuri, ukaona wivu, ukasema ya kwamba ni kwa nini huyu anauza mimi siuzi. Lakini wewe hukumrudia Mungu, hukumwambia Mungu naomba bariki biashara yangu. Ukawa umeongea maneno, ukaanza kusengenya, ukaanza kusema yamkini huyu ameenda kuchukua dawa za nguvu za giza. Kumbe mtu wako alikuwa ameenda kwa Mungu kumwambia Mungu abariki biashara yake. Mungu amerudisha yale mabaya kwako. Tubu leo, leo umeshatubu. Sasa mwambie Mungu, naomba biashara yangu sasa ikastawi, ikainuliwe, malaika wako akaniletea wateja. Baba, tazama kijana huyu, tazama mama huyu, wamefungua biashara 2025, haikuenda vizuri e Bwana. Kumbe kuna neno ambalo walikuwa wamelinena, hilo neno e Bwana, yamkini wamevuka nayo, yamkini kuna masengenyo walisengenya, hayo masengenyo Bwana yamevuka nayo. Na kwako e Bwana masengenyo ni dhambi, na kwako e Bwana kunung'unika ni dhambi. E Mungu, naomba wametubu e Bwana, wameijua kweli yako, naomba malaika wako sasa waende kwenye biashara ya baba huyu, waende kwenye biashara ya mama huyu, wakawaletee wateja kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, wakapate kuuza e Bwana, wakapate kuuza Baba, ili e Bwana wapate kukushukuru wewe siku ya siku. E Mungu, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Tazama e Bwana, yuko kijana ambaye anasoma, yamkini e Mungu hajui chochote shuleni, hajui chochote, ni kwa ajili ya matendo mabaya. Yamkini wazazi wao walifanya mabaya, yamkini ndugu yake alifanya mabaya, naye hiyo roho ameirisi. Leo namleta mtoto huyu Bwana, namleta mtoto huyu Mungu, kwa sababu ulisema watoto wetu watakuwa kichwa, watoto wetu watakuwa kichwa na wala sio mkia. Bwana, naomba ewe Mungu ukamfundishe mtoto huyu, Roho Mtakatifu kamfundishe mtoto huyu mwaka huu Bwana, ukawe mwaka wake wa kukubaliwa, ukawe mwaka wake wa kufaulu, ukawe mwaka wake wa kushinda, hata kila atakachofundishwa shuleni akapate kuelewa Bwana. Roho Mtakatifu wewe ni mwalimu, Roho Mtakatifu wewe ni mwalimu, Wewe ndiye utufundishaye, wewe ndiye utuongozaye, wewe ndiye utuombeaye. Kuugua kusikoweza kutamkika. Tuombee Bwana, tuombee Roho Mtakatifu, muombe mtoto huyu akienda shuleni apate kuelewa, akienda shuleni apate kusikiliza. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninakukaribisha, mfuate mtoto huyu, nenda na mtoto huyu, uso wako usimwache mtoto huyu, uso wako usimpungukie, mkono wako ukawe juu yake, ili akapate kufaulu kwa viwango vya juu, maana ulisema ya kwamba watoto wetu watakuwa kichwa na wala sio mkia. Tazama e Bwana, wako wafanyi biashara, biashara zao zinasuasua, hawajajua waende wapi, kumbe ni matendo yao yamewafuata. Leo tumelisikia neno lako, na hili neno e Bwana, ninaomba hili neno likamfungue kila mmoja, akapate kutenda haki, akapate kuondoa kile kilichosimama kwenye biashara yake. Yamkini alianza na mairizi, lile irizi limesimama. Alivyokuja madhabahuni kwako, bado Mungu hujamfungua kwa sababu hajataka kutubu. Leo ametubu e Bwana, ametubu mbele zako kwa matendo yale yote aliyoyafanya, kwa yale yote aliyoyatenda. Naomba e Bwana ukaguse biashara yake, gusa biashara ya baba huyu, gusa biashara ya mama huyu. E Baba, tazama mama huyu ameinama mbele zako akiomba kwa ajili ya biashara yake, akiomba kwa ajili ya kazi yake. E Bwana, naomba e Mungu ukasimame naye, shuka na kiti chako cha enzi, mketishe mama huyu, mketishe baba huyu, uenende naye Bwana katika kazi yake, uenende naye Bwana katika shule yake, enenda naye Bwana katika biashara, uenende naye Bwana. Ukienenda naye Mungu, uso wako ukiwa pamoja naye, hakuna wa kusimama mbele yake, hakuna atakayeweza kuharibu kazi yake. Leo ametubu Mungu, anaomba nguvu zako, uweza wako na mamlaka wako ikawe pamoja naye. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe, tumshukuru Mungu, tumwambie Baba, tunakushukuru kwa kuwa umetusikia na yote tuliyoomba yamekuwa ni ya kwetu, kwa sababu sisi huwa tunaamini kabla ya tendo kufanyika. Imani ndiyo itakayotuvusha. Simama tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama wanao, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa kuwa damu yako Bwana imenena mema kinyume na mabaya yote, kwa kuwa damu yako Bwana imewavua uovu wote, kwa kuwa damu yako Bwana imewavua kila uchafu, kila dhiki iliyokuwa mbele yao, kila kilichosimama mbele yao damu yako imevua. Tazama e Bwana, matendo waliotenda Mungu, wamerudi kwako wakasema ya kwamba watatenda iliyo haki. Nami nakuomba e Bwana, kupitia baba huyu, kupitia mama huyu, mkono wako ukawe juu yake, mkono wako ukawe kwenye biashara yake, mkono wako ukawe shuleni, mkono wako ukawe kazini, mkono wako uenende naye, uso wako usiwapungukie Bwana. Baba, tunajua ya kwamba Musa alikwambia uso wako usipoenenda nasi hatutoki hapa. Na watoto wako hawa waliokaa hapa wanasema uso wako usipoenda nao katika biashara yao hawataweza kuuza. Uso wako usipoenda nao kazini watafukuzwa kazi. Uso wako usipoenda nao mashuleni hawataelewa chochote. Tunaomba e Bwana, uso wako uende na baba huyu, uso wako uende na mama huyu, uso wako uende na mtoto huyu, ili e Bwana kila watakachokifanya kikawe na neema na utukufu wako. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen.